Uchumi nchini. Mudavadi ambaye pia ni waziri wa masuala ya kigeni amewataka wanasiasa kutafuta mbinu ya kuimarisha uchumi, huku akisisitiza kuwa taifa likikumbana na hali ngumu ya uchumi kuna haja ya kuweka sera zitakazoimarisha hali hii, kuondoa mzigo kwa mwananchi wa kawaida.
Na mambo ya kubagua, na ndio kwa sababu kwa serikali yetu ya Kenya Kwanza watu wanalalamika, na ni kweli mambo yamekuwa mazito. Mimi siwezi ficha, it is true. Mimi nilikuwa waziri wa fedha, najua hakuna pesa mfukoni. Mimi najua hiyo. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli ama ni uongo? Kwa hivyo ajenda yetu, na ndio kwa sababu mimi nasema tusipoteze watu kwa siasa, tuwahudumie, tuweke sera ambazo zitabadilisha haya maneno ili uzito utoke kwa mwananchi, ndio tuanze kuona nafuu. Mimi nikisimama hapa hata nilalamike, kwa sababu yale tulipata kule ni mazito. Ni mazito, siwezi kuwadanganya, lakini kazi yangu sasa si kulia, kwa sababu mlituchagua kama serikali tuende turekebishe. Sasa juhudi yetu ni kunyorosha, sio kulalamika yale tulipata, lakini yalikuwa maovu. Tunaelewana kabisa? Kwa hivyo juhudi yangu na wenzangu itakuwa kwamba sisi tunyoroshe yale ambayo yalikuwa yameenda kombo, turekebishe na tuanze kuimarisha na sera nzuri tukienda mbele. Mbehala ninzi. Na kama ni magumu, ni vizuri tuje mapema tuambie hapa tumeona imekuwa ngumu, so that we talk the truth. Komoromega girigari na bana betu nende our brothers.
Yo, isudi kwinyuma, isudi inyuma, isudi inyuma, isudi inyuma.